Taarifa zilizotufikia hivi punde, takriban ya watu 50 wameuawa kwa kupigwa risasi katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Francisco iliyopo katika jimbo la Ondo nchini Nigeria. Mbunge wa jimbo la Ondo nchini Nigeria, Adelegbe Timileyin, ametoa taarifa hiyo na kueleza kuwa washambuliaji walilenga kushambulia kanisa hilo kwa mabomu na kufyatua risasi iliyosababisha watu takriban 50 kufariki dunia. Mbunge wa Ondo Timileyin amesema kwamba tukio hilo limetokea jana Jumapili, huku video zikionyesha waumini wakiwa wamelala kwenye madimbwi ya damu na watu waliokuwa karibu nao wakiomboleza kwa tukio hilo la watu 50 kupigwa risasi. Mbunge huyo amesema washambuliaji waliosababisha tukio hilo bado hawajafahamika, hivyo wanatakiwa kutafuta ili kugunduliwa mashtaka na kufunguliwa mashtaka katika mahakama zilizo karibu nao. Mbunge huyo amesema hayo jana Jumapili na kusema kwamba kulaani vitendo hivyo vilivyofanyika na watu hao kufa pasipokuwa na sababu ya msingi. Chama cha Wakristo nchini Nigeria kimelaani shambulio hilo, huku msemaji wake Bayo Odeleji akieleza kwamba jambo hilo halikubaliki haswa kwenye vitabu vya dini. Mbunge wa jimbo hilo akimalizia kwa kusema kwamba watu hao waliosababisha kufanya matendo hayo ya kuwaua watu 50 wasiokuwa na huruma ndani ya nafsi zao, serikali nchini Nigeria bado itaendelea kuwatafuta popote pale walipo ili waweze kufunguliwa mashtaka ama kufungwa kifungo cha maisha. Ink Media tukiendelea kukujuza habari zote zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni Mpekuzi.com, hii ilikuwa News Area nchini Nigeria.